Kila mwanadamu anatamani kuwa tajiri, ila swali linakuja, ni kwa nini idadi ya maskini ni kubwa kuliko matajiri? Ni kitu gani cha tofauti matajiri wanakifanya tofauti na maskini? Lakini pia kitu kingine cha kushangaza, matajiri wanaonekana kama vile hawafanyi kazi sana kulinganisha na maskini. Tajiri anafanya kazi kidogo na kutumia nguvu kidogo, ila anapata matokeo makubwa na kipato kikubwa kulinganisha na maskini ambaye hutumia nguvu nyingi, ila matokeo ni kidogo. Ipo hivi, kuwa tajiri hakuangalii unafanya kazi masaa mangapi kwa siku au unatumia nguvu kiasi gani. Kuwa tajiri kunatokana na kuwa na maarifa sahihi kuhusu fedha pamoja na kuzicheza karata zako vizuri kwenye kazi zako. Vilevile kuwa tajiri hakuji kirahisi, kuna gharama zake. Na ndiyo kitu ambacho tutakizungumzia kwenye video yetu hii ya leo. Kuna kafara unazopaswa kuzifanya ili kutajirika. Usiogope. Katika video hii tutaangalia kafara 7 unazopaswa kufanya kama kweli unataka kuwa tajiri. Namba 1. Kuutoa muda wako kwa ajili ya kujifunza. Kuna mambo mengi sana yanayoendelea katika ulimwengu wa sasa ambayo bado hujayafahamu. Dunia inakwenda kasi sana na teknolojia inakuwa kwa kasi. Na njia pekee ya kuendana na kasi ya ulimwengu ni kwa wewe kuzidi kujifunza mambo mbalimbali. Ukikoma kujifunza, kuna siku utajikuta umeachwa nyuma sana. Katika nyakati hizi ni rahisi sana kufanikiwa kuliko miaka ya zamani. Hivyo jifunze kila wakati. Kuutoa muda wako ambao ungeutumia kupumzika au kujiburudisha kwa mambo ambayo yangekufanya ujisikie vizuri ili ujifunze, inaweza ikaonekana inaumiza, ila inakutengenezea njia ya kupata mafanikio makubwa hapo baadaye. Badala ya kupoteza muda kwenye mitandao ya kijamii au kuangalia movie mbalimbali za kufurahisha, utumie huo muda kujifunza mambo yenye tija. Kumbuka, muda haurudi nyuma. Hivyo namna unavyochagua kuutumia muda wako itaamua hatima ya maisha yako iweje. Namba 2. Kuuacha kawaida na kuukumbatia ujasiriamali. Usiridhike na chanzo kimoja cha mapato. Ili kuwa tajiri, kataa ukawaida kwa kuanzisha vyanzo vingine vya mapato. Unaweza ukajiuliza, itakuwaje nikipata hasara au itakuwaje nikifeli? Ipo hivi, huwezi kubadilisha maisha yako kama utaamua kuridhika na chanzo kimoja cha mapato au kuishi maisha ya kawaida. Hivyo usiogope kuchukua hatua kwa kuogopa hasara. Kupata hasara ni njia mojawapo ya kujifunza ili kuwa bora zaidi, na huwezi kufanikiwa kama wewe ni mtu wa kuogopa hasara. Matajiri wengi duniani wamefika hapo walipo kwa kukubali kuchukua hatua ya kuanzisha jambo pasipo hofu ya kupata hasara. Namba 3. Kujibana ili kuwa na nidhamu ya fedha. Moja ya mambo yanayoweza kukuzuia kuwa tajiri ni kuwa na matumizi makubwa kuliko kipato. Na moja ya gharama unazopaswa kutoa ni kuishi chini ya kipato chako. Epuka matumizi yasiyo ya lazima. Vile vile epuka kununua vitu vya gharama kwa lengo la kuwaonyesha watu kuwa unazo. Unapotaka kununua chochote, jiulize, je, kina umuhimu wowote kwangu kwa sasa? Kama ndiyo, basi nunua. Sipingani na kununua vitu vya gharama kama vile nguo za gharama, magari ya kifahari na mengineo mengi. Ila usifanye mambo ili watu wakuone, ili hali unajididimiza mwenyewe kiuchumi. Jifunze kuitawala fedha na si fedha ikutumikishe wewe. Tengeneza bajeti utakayoenda nayo kulingana na pato lako, na jifunze kuweka akiba kabla ya mambo mengine yoyote. Kwa kufanya hivyo, utakuwa unalipa gharama ya kuyaelekea mafanikio yako. Namba 4. Kukataa faida ya muda mfupi kwa faida ya muda mrefu. Hapa namaanisha kukataa mambo yatakayokupa faida ya muda mfupi ila ni hasara ndani ya muda mrefu, na kufanya mambo ambayo yanaonekana kama hayana faida kwa wakati huo ila yana faida ndani ya muda mrefu. Kwa mfano, Kukesha kwenye majumba ya starehe itakupa faida ndani ya muda huo, ila itakuletea hasara ya muda mrefu kwa kupoteza nguvu zako, fedha zako na afya yako. Kufanya mazoezi hakukufanyi kujisikia vizuri kwa wakati huo, ila itakupa faida ya muda mrefu kwa kuwa na mwili mzuri na afya nzuri. Hivyo penda mambo yatakayokupa faida ya muda mrefu kama vile kuweka malengo ya muda mrefu, kuweka akiba, kuanzisha biashara na kadhalika na kadhalika. Kukubali kuumia kwa muda mfupi kutakuletea mafanikio makubwa hapo baadaye. Namba 5. Kuacha tabia zitakazokupotezea muda pamoja na nguvu zako. Watu wengi wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii. Wanaangalia video zisizo na maana pamoja na kuahirisha mambo ya msingi. Tabia hizi hazipunguzi tu uwezo wao, bali pia zinaathiri uchumi wao kwa ujumla. Kila dakika unayoipoteza kwenye mambo yasiyofaa ni dakika ambayo unaweza kuitumia kujifunza, kuwekeza pamoja na kufanya mambo mengine ya msingi. Ili kuzishinda hizi tabia, panga ratiba madhubuti za kila siku na kila wiki. Muda wako mwingi utumie kukamilisha mambo yaliyoko ndani ya ratiba zako. Namba 6. Jitenge na watu wasiokuhamasisha kufanikiwa. Watu wanaokuzunguka wana uwezo mkubwa kuyaathiri maisha yako. Funguo mojawapo ya utajiri ni kujitenga na watu wasiokuhamasisha kufanikiwa na kujizungushia watu watakaokupa motisha ya kufanikiwa. Ukizungukwa na watu sahihi, watakupa miongozo sahihi na kukuonyesha fursa mbalimbali. Hivyo chagua ni watu gani waweke karibu yako na ni watu gani ukae mbali nao. Namba 7. Kuwa tayari kuacha ajira yako ya kudumu kwa ajili ya kuwekeza. Matajiri wengi duniani ni wale waliochagua ujasiriamali badala ya kudumu kwenye ajira zao. Ajira zinaweza kukufanya kumiliki fedha, ila haziwezi kukupa uhuru na utawala unaoweza kuupata ndani ya ujasiriamali au uwekezaji. Uzuri ni kwamba uwekezaji wako unapokuwa na mapato yako yanakuwa vile vile, hali itakayopelekea wewe kutengeneza pesa hata wakati ukiwa umelala. Hivyo usiogope kuchukua hatua ya kuanzisha biashara au miradi ambayo itakuletea utajiri hapo baadaye. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.